Habari yako mwana michezo mwenzangu, habari yako mwana Steam Media, karibu katika uchambuzi kuelekea mtanange utakaokutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United kutokea kule mkoani Tabora, na hapa tupo kuziangazia dakika 90 ambazo zitazikutanisha timu hizo mbili, na hapo nipo na mgeni wangu mchambuzi ambaye ataweza kutupitisha katika dakika zote hizo 90 ambazo zitachezwa katika mtanange huo. Nipo na Steven Mapunda ambaye ataweza kutupitisha katika mechi hiyo husika. Bana, Dar es Salaam Young Africans anaenda kukutana na Tabora United. Yanga aliweza kupasuka kwa chuma tatu pale katika dimba la Azam Complex. Pengine Azam, naamini Tabora United anaenda kuendeleza ubabe wake mbele ya Dar es Salaam Young Africans.
Mimi ukiniambia Dar es Salaam Young Africa kwa nini walipoteza katika mchezo ule wa kwanza, kitu ambacho nitakachokijibu kwa haraka haraka ni stress management ambayo ilikuwepo baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Jibril Sila katika mchezo ule ambapo Ibrahim Bacca aliweza kupata kadi nyekundu. Yanga wanacheza pungufu kwa muda mrefu na hatimaye wanaweza kuruhusu goli moja. Na ile mechi Yanga walicheza vizuri sana. Azam wakawa wanaomba mpira uweze kuisha kama utakumbuka vizuri. Lakini pigo ambalo walikuja kulipata Dar es Salaam Young Africa kumkosa Ibrahim Bacca, wakati huo huo pia wanamkosa Dickson Job ambaye naye pia alikuwa kwenye majeraha kama unakumbuka, kama una kumbukumbu nzuri, lakini pia alikuwa na kadi tatu za njano ambazo zilikuwa zinamnyima sifa ya kuweza kucheza katika michezo miwili ambayo aliweza kuikosa, ambao mchezo wa kwanza aliukosa ndio huo mchezo wa Tabora United. Kipindi hicho kocha alikuwa ni Miguel Gamondi, ambaye Miguel Gamondi aliingia akiwa na mabeki wa katikati wawili, ambapo alimsimamisha kapteni baba mwenye nyumba Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia akamweka na Aziz Andambwile aweze kucheza kama beki wakati. Wakati huo pia ukiangalia athari ambayo alikuwa anaipata Dar es Salaam Young Africa, Aziz Andambwile alikosa game time. Ile match fitness alikuwa hana na aliweza kupata majeraha dakika za mwanzoni kabisa. Anatoka Aziz Andambwile kwenye benchi la ufundi, hakuna center back ambaye angeweza kucheza kwenda kureplace nafasi ya Aziz Andambwile. Ukiangalia katika benchi hata Shedrack Sakaboka amekuwa ni beki ambaye anatokea pembeni, lakini tuliona mechi ya kujipima nguvu ama mechi ya kirafiki, mechi ya hisani ya kufungua uwanja wa Airtel pale Singida dhidi ya Singida Black Star, Shedrack Sakaboka alicheza kama beki wa kati akiwa anasaidiana na Aziz Andambwile na alicheza vizuri zaidi. Hapo unaweza ukaniuliza kwa nini katika ile mechi ya Tabora United Shedrack Sakaboka hakuwa introduced kucheza nafasi ya katikati. Shedrack Sakaboka alikuwa na majeraha, na hata ukiangalia majeraha aliyapata mechi dhidi ya Singida wakiwa wanacheza kule Zanzibar, visiwani Zanzibar, ambapo Yanga walishinda goli 1-0, goli lililofungwa na Pacome Zouzoua, goli pekee ambalo lilipelekea Dar es Salaam Young Africa kupata alama tatu. Lakini siku ile Shedrack Sakaboka aligongwa sana, aligongana sana sana na kumpelekea kupata majeraha, ambapo hata mechi na Azam alilazimisha kuweza kucheza lakini hakumaliza mchezo kwa sababu ya utimamu wa mwili. Na hata ukiangalia aina ya goli ambao alifungwa ni Shedrack Sakaboka ku overlap na kusahau kuja kufanya coverage pale ambapo kuna gap ya wazi. Tunaona kabisa kulikuwa na mwingiliano mkubwa sana, na hata Baka alikuwa akisaidia zaidi upande wa kushoto ambao anacheza Shedrack Boka na kupelekea kuweza kupata madhara zaidi na hatimaye kuweza kumshika Saduni katika maeneo ambayo ya hatari zaidi, na yeye kuwa beki wa mwisho. Na Ahmed Arajiga, refari wa kimataifa, refari mwenye viwango vya hali ya juu, moja kwa moja kumpa straight red card, na ambapo Shedrack Boka hakuwa timamu kimwili. Hata hivyo hakumaliza ule mchezo kama utakumbuka, alikuwa introduced Nickson Kibabage. Kwa hiyo wanakwenda kucheza na Tabora wakiwa na hiyo weakness kwenye upande wa defense kwamba tayari hakuna Dickson Job ambaye ndo amekuwa mara nyingi akitokea kwenye kikosi, hawana Ibrahim Bacca ambaye mara nyingi alikuwa anatokea kwenye kikosi, hawana Shedrack Isaka Boka mara nyingi anatokea kwenye kikosi, hawana Yao Attohoula Kouassi mara nyingi anatokea kwenye kikosi. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata beki namba 2 kama unakumbuka ilileta utata mkubwa sana, alicheza Dennis Nkane wakati huo Kibwana Shomari akiwa yuko kwenye mbao ndefu, na ilileta mjadala mkubwa sana, kwa nini Gamondi anafanya hivi, kwa nini Gamondi anafanya hivi. Kwa hiyo Yanga kupoteza kwenye ule mchezo, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yameweza kuchangia Yanga kuweza kupoteza. Kwa hiyo kwenye mchezo huu ambao wanakwenda kucheza, sioni Yanga ikiwa na nafasi ya kupoteza mchezo huu kwa mujibu wa makaratasi. Kwenye mpira kuna surprise nyingi, lakini ukiangalia kimakaratasi Yanga wapo timamu zaidi. Ukiangalia Ibrahim Bacca, beki huyu yupo timamu. Ukimwangalia Didi Diarra yuko timamu, ameshatoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Mali, yuko timamu. Lakini hata Abu Twalibu Msheri naye pia yuko timamu. Abubakari Komeni amekosa tu confidence baada ya kufanya mistake katika mechi dhidi ya Mashujaa, amekosa ile kujiamini baada ya kufungwa magoli mawili ambayo ni ya uzembe wake, yamemkosesha confidence, lakini bado ni golikipa mzuri na anaweza akaperform vyema kama atakuwa sehemu ya mipango ya Miloud Hamdi. Lakini pia ukiangalia upande wa kulia, Israel Patrick Mwenda toka ingia kwenye kikosi cha Yanga amekuwa akipata mwendelezo mzuri zaidi. Ya watu wako amepona kwa sasa, ameanza mazoezi mepesi na timu, lakini bado hajaanza kuingia kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda yupo katika utimamu mkubwa zaidi. Lakini pia ukiangalia upande wa kushoto, Shedrack Sakaboka, yes, anafanya vizuri na yupo kwenye utimamu mkubwa zaidi. Tumemwona Azizi Andambwile akiwa introduced katika mechi dhidi ya Black Star na mechi dhidi ya Songea, lakini sioni akiwa introduced katika mechi hii ya Tabora kwa sababu tayari Dickson Job atakuwa amesharudi, Ibrahim Bacca atakuwa tayari amesharudi, Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, umeona. Lakini pia wasiwasi ambao unapatikana ndani ya Dar es Salaam Young Africa kumkosa kiungo fundi kabisa Khalid Aucho ambaye alikuwa katika majukumu ya timu taifa ya kule nchini Uganda na kuweza kupata majeraha, huenda akawa sio sehemu ya mpango wa mwalimu Miloud, kwa maana ya kwamba huenda akamtumia Duke Abuya, akamtumia Mudathiri Yahya Abbas, akamtumia labda Bakari Salum Shwaboy, pia na Jonas Gerard Mkude, wote hao wamekuwa katika matumizi. Lakini pia tunamuona Miloud kwa sasa anaendelea kumuintroduce hata Shehani Ibrahim ambaye mchezaji kutokea kule visiwani vya Zanzibar amekuwa pia akiwa na muintroduce zaidi katika mechi kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa muingiliano wa wachezaji mbalimbali ambao wanakuwa introduced katika pitch, tunaenda kuona kwamba bado Tabora United watakuwa na wakati mgumu zaidi upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ingawaje ni mechi ya Tabora na Dar es Salaam Young Africa, sijajua ni kwa nini ni mechi ambayo inakuwa ngumu sana upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia hata msimu uliopita, mechi ya kwanza Yanga anashinda goli moja, goli la Stephane Aziz Ki katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, Dodoma. Aliweza kufunga goli moja la free kick, golikipa akiwa Nobo. Upande wa Tabora United alifanya save za maana nyingi sana, lakini free kick moja ya Stephane Aziz Ki iliweza kuwapa alama tatu muhimu. Na hata ukimwangalia huyu msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe alipohojiwa na vyombo vya habari alikiri kwamba wameweza kupata mchezo mgumu, na kama Tabora watacheza hivyo walivyocheza na sisi katika michezo yote, basi watatoa challenge kubwa sana. Kwa hiyo amekuwa akitoa challenge kubwa sana anapokutana na Yanga. Na hata ukiangalia mechi ya pili ambayo anakuja kucheza Taifa, Benjamin Mkapa, Yanga aliweza kushinda kwa majini kubwa ya magoli, lakini haikuwa vita tena Yanga ashinde, ilikuwa vita ya Aziz Ki aweze kufunga goli ili kuweza kushindana na Faisal Salum, na Aziz Ki aliweza kufunga goli la kichwa kwa pasi ya cross iliyopigwa na Lomalisa Mutambala kama unakumbuka, aliweza kufunga goli hilo la kichwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mechi ambayo huwa inakuwa ni mechi ngumu sana wanapokutana hawa watu, na ni mechi ambayo huwa inakuwa navuta ni kuvute sana, na vitu vingi sana huwa vinakuwa vinajitokeza wanapokutana Tabora United dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini upande wangu mimi naipa zaidi nafasi Dar es Salaam Young Africa kutokana na utimamu wa timu ulipo na pia uwepo wa wachezaji wengi ambao wanatumainiwa katika kikosi, uwepo sehemu ya kikosi, basi mimi naipa nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africa kuliko Tabora United.
Labda kwa jicho la kiufundi, ndugu Steven Mapunda, tupitishe kwa ufupi labda ubora wa Yanga hivi sasa kulinganisha na mchezo uliopita uko wapi sasa, ambapo tunaona Yanga watu wengi wanasema anaweza kaibuka na ushindi. Ubora umekuwa wapi sasa?
Yanga ubora wake sio kwa sasa tu, kwa misimu hii mitatu mtawaliwa amekuwa na kikosi bora, amekuwa na performance bora sana, na ukiangalia hata katika performance yake Dar es Salaam Young Africa katika michezo ambayo ameicheza, performance yake ni ya hali ya juu. Katika michezo yote aliyocheza mpaka sasa yuko juu, akiwa juu kwa alama moja dhidi ya mpinzani wake. Ukiangalia viwango vya ufanisi havifanani na timu yoyote katika ligi kubwa. Hata nchini Uingereza Liverpool si ndo anaongoza ligi, lakini ukiangalia pointi alizozipata na mechi alizocheza ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africa, Dar es Salaam Young Africa yupo katika viwango vya ufanisi vya hali ya juu. Kwa hiyo sina mashaka kabisa kwa Dar es Salaam Young Africa kwa kikosi chake alichokuwa nacho na aina ya wachezaji ambao wanacheza na mfumo ambao wanacheza, na kikubwa zaidi silaha kubwa iliyopo ni kwa Miloud Hamdi. Miloud Hamdi amekuwa akifanya rotation ya kutosha na wachezaji wake wakiwa wakijengea confidence ya kutosha zaidi katika michezo ambayo wanaicheza. Kwa hiyo ninaamini kabisa Dar es Salaam Young Africa wana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Tabora United.
Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kipo na mwalimu mpya ukilinganisha na mchezo uliopita hivi sasa. Labda mwalimu anaenda kuingia sasa kwa namna gani, kwa sababu kikosi kilichocheza dhidi ya Tabora United kwa mchezo wa kwanza wa ligi na hivi sasa ni mwalimu mwingine hivi sasa. Unamuona huyu akienda kuingia kwa namna gani?
Miloud Hamdi ndiyo kocha bora wa mwezi wa pili nafikiri ndio kocha bora wa mwezi, ameweza kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo no doubt katika michezo ambayo ameicheza Miloud mpaka sasa hakuna mchezo ambao ameupoteza zaidi ya kuweza kupata sare dhidi ya amepata suluhu dhidi ya JKT Tanzania. Kwa viwango vyake vya ufanisi vinambeba zaidi, na pia amekuwa na rotation kubwa. Wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi enzi ya makocha waliotangulia wako kwake wamekuwa wamepata nafasi. Tunamuona Gerard Mkude akiwa sehemu ya kiwanja, tunamuona Bakari Samu Boy sehemu ya kiwanja, tunamuona Dennis Nkane sehemu ya kiwanja, tunamuona Farid Musa Maliki sehemu ya kiwanja, tunamuona Shehani Ibrahim sehemu ya kiwanja, tunamuona Abdultwalibu Msheli sehemu ya kiwanja, tunamuona Bakari Komeni sehemu ya kiwanja. Kwa hiyo unaona introduction ya wachezaji wengi ambao hawapati nafasi, lakini kwa Miloud wamekuwa wakipata nafasi. Lakini pia tumeona hata Ikanga Lombo naye pia amepata nafasi na ameweza kufunga. Hata Kennedy Musonda naye pia tunamwona alipoteza sana nafasi ya kucheza, lakini kupitia Miloud naye pia amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kupoteza, labda hali ya pichi iweze kuwapa wakati mgumu, kwa maana ya kwamba pichi inaweza ikawa sio rafiki upande wao, lakini bado naendelea kupata wakati mgumu kuamini hilo, kwa sababu wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni wachezaji ambao wapo misimu zaidi ya miwili. Tunamwona Stephane Aziz Ki misimu miwili, tunamwona Pacome Zouzoua, tunamwona Clement Mzize, tunamwona Duke Abuya akiwa katika ardhi ya Tanzania misimu zaidi ya miwili. Kwa hiyo anajua viwanja, changamoto za viwanja pia anazijua. Kadhalika pia Dickson Job, Abakari, Ibrahim Bacca naye pia ana changamoto hiyo. DDDR naye pia changamoto hiyo pia anaifahamu. Lakini pia Kennedy Musonda naye pia anaifahamu changamoto ya viwanja vyetu. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao ni key players, lakini pia wana experience na nature ya viwanja ambavyo vina changamoto kama vya hali ya Hassan Mwinyi, ambapo kipindi hiki cha mvua vinakuwa vina changamoto nyingi, kutuama kwa maji, tope na vitu kama hivyo, na nyasi kuwa ndefu zaidi. Lakini mimi naamini bado upande wa Dar es Salaam Young Africa wana nafasi kubwa ya kuweza kufanya makubwa katika mchezo huu.
Ni uchambuzi kuelekea katika mechi ambayo itakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United. Kumbuka mchezo wa kwanza Young Africans iliweza kupoteza kwa chuma 3 kutoka kwa Tabora United. Anahitimisha hivyo Steven Mapunda akitoa uchambuzi wa kina zaidi. Mimi ni Latin, ni kusii tu kwamba usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kila siku. Bana, naitwa Latin, nikutakie wakati mwema.